Na siku ya leo tupo na yule jirani bwana, jirani wa bibi wa miaka 60 ambaye kwa sasa amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa na mahusiano na kijana wa miaka 27. Kuna baadhi ya watu wengi wanampongeza kwa hili ambalo ameweza kulifanya kwamba umri wake amalize umri wake vizuri akiwa kwenye mahusiano, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine wanaona kwamba hastahili kuwa kwenye mahusiano ya namna hiyo. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Tupo na jirani, hii ni mara yake ya pili kuweza kumtafuta. Shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Allah anasaidia.
Okay.
Endelea vizuri.
Tumekuja tena bwana tuweze kupata busara zako.
Karibuni.
Lakini watu wanasema unamuonea wivu yule jirani yako.
Wana haki ya kuongea hivyo kwa sababu labda wao wanaliona hilo na wao tabia zao ndo hizo hizo. Lakini kwa yule ambaye hana tabia ile, basi hapendezewi na kile kitu.
Haimfai.
Ndio maana yake.
Labda tungetaka kufahamu wewe na jirani yako mna muda gani? Yaani umemfahamu kwa muda gani?
Narudia tena, nimemfahamu kwa muda mrefu sana. Wamehamia hapa wakiwa vijana mpaka na uzee ule. Japo mimi wamenizidi umri, lakini namfahamu kwa muda mrefu.
Na ulituambia una miaka mingapi?
Mimi na miaka 50.
Miaka 50. Na unaishi mwenyewe?
Naishi mimi kama mimi. Mume wangu alifariki 2014. Mr. Paul John Kambili ndo marehemu mume wangu. Baba mmoja alikuwa yuko TTCL, shirika la posta.
Kutaka kuwa na mtu mwingine baada ya kufariki?
Sijahitaji. Mume wangu kafa 2014, mpaka leo ni miaka 9. Lakini nikiangalia umri naona imetosha. Maisha ya ndoa nayafahamu, nayaelewa, na watoto na wajukuu. Sikuona sababu ya kwenda kutafuta familia nyingine kwa umri huu nikatengeneze familia nyingine. Sikuweza kufanya kitu kama hicho, na sikuona sababu ya msingi kufanya kitu kama hicho.
Kuna baadhi ya watu kwenye mapenzi labda huwa wanaweka labda huenda labda na nyinyi labda mlipeana ahadi kwamba mimi nikitangulia we baki, endelea kunienzi, na mimi ukitangulia baki nitakuenzi. Ahadi kama hizo huwa zinatokea, au kwa upande wenu nawe mliweza kuweka ahadi kama hiyo?
Yaani labda nikwambie hivi, maanake unanigusa kidogo katika historia ya maisha yangu na huko nilikotoka, na kuna vitu ambavyo nilishavisahau. Iko hivi, wawili ambao ni ubavu mmoja mpaka mnafikia hatua kifo kuwatenganisha, ina maana tayari mlikuwa mna mapenzi, mlikuwa mnapendana kwa dhati. Sawa. La pili, tumeshazaa tushajukuu. Umenielewa? Sasa kama tushazaa tushajukuu, tayari nishatengeneza familia yangu ambayo nahitaji niilee. Sioni sababu ya kumuacha mume wangu kwenye hii familia. Na maanisha japo yeye kafa, lakini niko ndani ya familia yake, bado niko kwake, kwa mume wangu. Nimuache watoto wangu, yani niache familia mume wangu, afu leo nikatengeneze familia sehemu nyingine. Hiyo kitu inakuwa ngumu. Hiyo kitu inakuwa ngumu kwa sababu nishapita kwenye mapito ambayo mimi mwenyewe nayafahamu mpaka hapa. Mungu ametutenganisha, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa nini sigeuke nyuma nikalea wajukuu zangu? Kwa nini sigeuke nyuma wakawa washauri ni watoto wangu kwa chochote ninachotegemea kukifanya? Nilikwambia tangia awali mimi nafanya biashara. Ni mama mfanya biashara. Niko soko la Muslim Tabata, nauza kuku pale wazima kwenye mabanda. Nauza kuku wa kienyeji, nasafiri Songwe, Misima, Singida, kote mimi huko napambana. Namshukuru Allah, riziki ya ugali napata. Leo kama riziki ya ugali inapatikana, naenda kutafuta kitu gani? Pili, mimi mwenyewe afya yangu nikiangalia pia haiko vizuri sana kutokana na umri wangu, leo pressure, leo sukari. Kwa nini nikajichoshe? Basi kujichoshea huko katafute mtu mzima mwenzio, kwa nini naenda kutafuta tena kitoto kidogo kinachosimamia kucha kija kinimalize? Hapana.
Naisha tamalizwa kwa kitendo
Yule anamalizwa. Kwa sababu hapa katikati nilikwambia alikuwa anaumwa kalazwa yule. Mimi binafsi nikanachuma dhambi, Mwenyezi Mungu anisamee japo dhambi kumchumia mwenzio vibaya. Nikasema shughuli ile bado pale. Mapenzi ndio kwanza yameanza moto moto. Mtoto ni mtoto, babangu asikudanganye mtu. Alafu mzee ni mzee. Tukubaliane na hilo. Tunajidanganya tu. Ana hamu, tafuta damu changa. Hapana. Kweli dadangu angenifurahisha, angetafuta mtu mzima mwenzie ambaye kidogo eji zinaendana. Hata kama wamepishana labda miaka 5, 6, 7, hata ingekuwa 10. Mtoto miaka 10 akizaliwa mwenzie uwezo wa kumbeba nao, lakini sio kivile sema ataingia jikoni, labda sio atamsongea ugali, sio kweli. Bado ni mdogo. Lakini sio mtoto wa miaka 20 na mimi na miaka 50, wapi na wapi. Tumuogope Mungu, tumuogope Mungu jamani.
ndani kabisa.
Tumuogope kweli, dunia ipo, maisha yapo, pesa ipo. Pesa yako isiwe fimbo ya kuwachapia watu. Pesa yako fanya fimbo ambayo ya kukutengeneza wewe amali yako ya kesho.
I say, kwa hili ambalo umeweza kulizungumza, mimi niliweza kuona hata vijijini huko mtu akifiwa na baba anaendelea kubaki kumwenzi. Ni wachache sana ambao labda wanaolewa, lakini pia wale wengi wanaishi kama ambavyo, na ikitokea kwamba wanaishi nyumbani, nyumba hiyo hiyo ambayo alimwacha mume wake. Huenda na wewe mwenyewe labda umeishi yale maisha ya kijijini, au umejifunza kupitia watu wa kijijini, labda kuna watu wengine walikwambia bwana, hutaki kuolewa, mwenzi mmeo.
Yaani nashukuru katika maisha, jiwekee yani misimamo yako binafsi. Ukipewa akili za kuongeza na wewe jiongeze na za kwako. Iko hivyo. Uzuri mimi sikuishi kijijini. Kijijini kwa nakwenda tu ukweni kutembea, kusalimia mume wangu yuko likizo, naenda mimi kutembea ukweni. Napokelewa vizuri, nashukuru, japo wakwe zangu pia wote wako mbele ya haki saa hizi ninavyoongea. Lakini hapo hapo pia ni kijijini kwa kwetu sisi kwa mamangu, pia huwa naenda nasalimia narudi. Sijawahi kuishi kijijini. Tumezaliwa mjini, tumekulia mjini, watoto wa mjini. Lakini tunajitambua. Sio kwenda kuchukua vibenteni vitoto vidogo vidogo kujifanya wewe wa mjini. Ule ushamba, ule ulimbukeni wa maisha. Mtoto wa mjini unatumia pesa yako kwa maisha yako na familia yako, una enjoy na familia yako. Pesa si unazo nyingi, ndio nilipokuambia kazi gawe kwenye sadaka. Kule ndio kwenye azina yako ya mwisho. Mimi mume wangu amefariki. Nawashukuru ndugu wa mume wangu, kwa sababu hii nyumba ninayokaa ni ya mume wangu ambaye tumejenga wote. Si ya urithi, hapana, ni nguvu yetu ya jasho letu. La pili, mimi mume wangu alivyofariki, ndugu wa mume tulivyokutana siku ya kumaliza msiba, walichoniambia, bwana, si tunakuaga leo rasmi tunaondoka. Naongea kitu ambacho kwangu kimenipitia au jambo limenitokea, si la nini wala nini, ambalo ni la uhakika. Mimi nawaambia asanteni, tunakuacha na watoto wetu, tulelee watoto wetu, ila tuna jambo moja. Binadamu unaweza ukajisikia unahitaji mwanamume au umepata mwanamume mwingine wa kutengeneza naye maisha. Nyumbani kwetu marufuku kumleta hapa. Yaani hapa asikanyage mwanaume wangu wa nje. Kama nimepata ndani humu asikanyage. Toka kakutana mwanamume wako huko unakokujua. Umefikia hatua ya kutaka kuolewa, tuite tuage shemeji zangu, tuite tuage. Jamani, na wakabidhi watoto wenu. Mimi tayari nimepata mwanaume wa kwenda kuishi naye. Sisi tunakupa ruksa. Tunajua sasa tujipange, tujue watoto wetu tunalea vipi. Iko hivyo. Sasa sielewi yeye mwenzangu ile familia yake imemwandaa vipi. Sielewi. Si umenielewa? Na kuhusu mwanamme hakufa ghafla yule. Kaumwa, kauguza kwa muda mrefu.
Kauguzwa kwa muda mrefu.
Kauguza kwa muda mrefu.
Tukimuuliza vipi hali ya mgonjwa, tunaenda kumuona mgonjwa, mgonjwa anaendelea vizuri. Cha mno nini, tunaambiwa pressure. Mwisho wa siku tukaja tukaambiwa naye sukari. Lakini kauguza kwa muda mrefu sana tu. Matokeo yake babatu hatima yake imefika, kaenda safari yake ya mwisho, mwendo wake ameumaliza. Sasa inavyoelekea kwa mtazamo wangu mimi ndugu alinikabidhi. Sasa sijui yeye ndugu wamepanga nao kitu gani, kwa sababu mama ndo ana sauti upande wa baba na wa kwa mama, wao ndo walikuwa wana uwezo. Kwa hiyo mama ana uwezo wa kufanya lolote, ndugu wa mume asiongee shida zao, anakimbilia pale, wala ndugu wa mwanamke asiongee shida zao, wanakimbilia. Kwa sababu wanakuwa watumwa wa mtu. Hata kama kitu kinauma watasema wataanzia wapi? Sauti wanayo.
Wanasema hata kama una mawazo mazuri lakini una pesa hayawezi kufika.
Nani atakusikiliza babangu? Pesa kila kitu. Pesa ndo mtazamo wa dunia.
Tulijaribu kuongea na baba mzazi wa yule kijana, au sio bwana? Yule baba akasema mimi siafiki kabisa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, na nilimwambia mwanangu kwamba sitaki unitambulishe huyo ambaye unamtaka, unaona wewe ni mke wako. Lakini kwa upande wa mke wake, mama yake, inaonekana kwamba yupo upande wa kijana na huenda kuna chochote anakipata, ndio maana yupo upande wa kijana.
Unajua sio wanawake tuna matatizo, sio wanawake tuna shida, na sisi tunaumiza watoto wetu kwa udhaifu wa njia tunazoziendekeza. Mama yule mama ana pesa, haya akashapewa mwanae leo gari, kesho anajua atapewa hiki, mama anakula, atakubali amwambie mwanae amwache? Wazazi wachache sana wenye msimamo kama sisi tunajitambua, lakini waliokuwa wengi wengine, yeye kaolewa na mume wake, wamezaa watoto, yeye hataki wajukuu.
Labda huenda kuna chochote labda kinaweza kupatikana baadaye, ataka nenda huku lakini baadaye utakuwa na
Inawezekana sasa mama na mtoto wao wamepanga dili la kumburuza yule mama. Hilo linawezekana kwamba tengeneze issue mtoto na mama, nenda mwanangu kachume, kifikia kiasi kadhaa, chana naye. Utafanyaje? Hivyo vipo kwenye maisha ya kijamii tunaishi ya Kiafrika, hayo mambo yapo. Utamkuta mtoto ana mke, mke wangu tulia, mimi pale nakula tu, una shida gani wewe? Unakosa nini wewe? Lakini kwa mtu anaelewa, mimi sikuja kula, mimi nakosa kile ninachokihitaji mimi kwa wakati sikipati, anakipata mwenzangu. Kuulizwa, naletewa ugali, naletewa hivi. Mimi nimekupenda na umaskini wako na shida zako, mimi nimekukubali.
Nilipigiwa simu kutoka mkoani. Kuna mama mmoja naye alikuwa analalamika swala hili hili ambalo kijana wa kiume akiwa amezaliwa mwaka 94 amesema kwamba kuna mama mmoja ambaye umri wake ni mkubwa zaidi, huenda akawa sawa tu na yule mama ambaye siku ya leo tupo naye. Amezaliwa mwaka 1974, anamtaka yule kijana wa 94, lakini pia akasema kwamba nitakupa kila kitu ambacho nataka na nitakubadilisha maisha, na wewe pamoja na mke wako nitakubadilisha kabisa maisha.
Kwa mtoto ambaye mwelewa hawezi akakubali. Kwa kijana ambaye mwelewa hawezi akakubali.
Na yule
Atakubali yale maisha yake, kwa sababu maisha yake ana uhuru nayo. Shida ukishaingia kwenye himaya ya mtu unakuwa mtumwa wa mtu.
pesa akiwa na pesa.
Ndio maana yake. Wewe kumbuka mtumwa, na ndio maana anasema badala ya kuoa dogo yule aoe, anaolewa. Kwa sababu kama remote anapelekeshwa. Iko hivyo.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba yule kijana amefuata pesa kwa yule mama na atapata pesa baadaye atakimbia. Tutegemee kwamba utamuona tena jirani yako akiwa tena mpweke.
Hilo mimi nalikubali 100%, sio 90, 100. Yule pale kaja kutafuta riziki. Kwa mwacheni mtoto achukue riziki yake. Mama sikaamua. Mwache mtoto achukue riziki yake. Lakini mwisho wa riziki mtoto akishatimiza malengo yake yule anasepa. Vibaya mno. Yule anamkimbia yule. Wewe mishavu kama ile iliyoporomoka mzee mwenzangu yule, nani atamtaka? Asoka chini akajitubu. Mishavu inamninginia vile. Hapana kwa kweli nachoka. Nachoka.
Jirani yako.
Ananichosha. Chosha, natia aibu, anatufedhehesha wamama, watu tunajikubali, tunapambana, tunajiheshimu. Basi maisha bora tungefanya si maskini. Sio Mimi naenda kutafuta tonge la ugali. Tuna mapesa yako. Usikae chini ukatulia ukatafuta libabu lako mwenyewe, mkatoka mkaheshimiana, yani na mtaani ukaheshimika. Ametuboa sana. Mzee mwenzie ametushangaza sana.
Lakini hiyo imekuwa mara nyingi sana tumeweza kuona vijana wadogo wakiwa kwenye mahusiano na wamama watu wazima. Unahisi tatizo liko wapi?
Tatizo tu kuto kujituma. Vijana wajitumi, wa kike wanajitumi, wanatafuta mababu, na vijana wa kiume hawajitumi. Na matokeo yake hasa mimi nawasemea watu wa kiume, na ndio maana nafikia hatua wanaolewa. Ndiyo anaolewa na mwanamume mwenzie. Sio unataka maisha mazuri. Unaolewa. Gari unapewa, nyumba unapewa, buti unalivaa, kepo juu inapanda, lakini mwisho wa siku mke. Kuna nini hapo?
Tunamkosa kijana.
Ndio maana yake hasara hiyo.
Unamfahamu vipi jirani yako? Alikuwa ni mtu wa namna gani wakati kwenye shida na la nini na nini na nini hivyo? Najua ukiwa majirani lazima mtakuwa mnasaidiana.
Yaani jirani yangu alikuwa hana shida aina yoyote. Kwa ni matatizo ya kijamii tuko support. Yaani vibaya mno, tunasapotiana vizuri mno. Yaani katufanyisha tuone maajabu ya huyu mtoto tu. Mwanzoni sisi tulijua yule mtoto labda ni mfanyakazi wake katika biashara zake. Lakini mwisho wa siku anashuka kwenye gari getini, tunaona anakumbatiana, wanabusiana. Yamekuwa hayo tena. Macho yana ukungu. Siku mimi niliona macho nikasema yana ukungu au kitu gani? Lakini mwisho wa siku ikaa endelevu. Mwisho wa siku ndo na kadi katuletea. Ndio niliposema mimi habadan siendi kwenye harusi. Huo muda sina, bora nipande kitandani nilale.
Hutaki kwenda kwenye harusi?
Kwenye harusi siwezi kwenda mimi.
Na hakuna kiingilio.
Yaani kadi bure, mtu ana miela yake ana shida. Watoto wangu wameniambia bibi mkubwa wewe uende, kisi tunakwenda sisi tukajisosomole, tukajipopochoe, nikamwambia nendeni. Look, lakini mimi siendi. Na ndio maana nasema hata yule mtoto akipita hapo simamisha gari. Male mume alikuwa na tabia akipita hawezi kukupita. Jirani yake lazima asimamishe gari, ashushe kioo, asalimie. Yule mtoto wawe na dada yangu wanapita hapa za saa hizi nitamuitika dada yangu nzuri. Yule mtoto akaniambia mama shikamoo, mimi sasa simuitiki. Yaani simtaki anizoe kwanza. Sitaki.
Hutaki kuzoea kabisa.
Sitaki kabisa.
Jamani, tumefika huko tena, si binadamu
Kabisa. Sitaki anizoe.
anakufika hapo.
Sihitaji yule mtoto anizoee. Kama shemeji itasimamisha shemeji jamaa. Mimi shemeji yake wapi? Sina udugu naye mimi, wala simuhitaji. Ila ndugu yangu sina jinsi. Sikapenda. Haya ni maamuzi yake na maisha yake. Nitamwitika. Na shida tutashirikiana, nitamwitika vizuri tu.
Salimia utamu.
Kwa nini nimnunie? Mtu chaguo la maisha yake aloliona liko sahihi kwa upande wake.
Ikitokea unataka kumshauri kitu jirani yako, utamshauri nini?
Ashauriki yule. Wala ambiliki. Hivi unajua mapenzi? Bado mdogo wewe. Bado mdogo. Kwa sababu kama unajua mapenzi, ukishapenda sehemu, ukishaurika utashaurika. Uambiwe kile kibaya wewe kwako unakiona kizuri tena kina manukato kinanukia. Wala tunamwangalia tu. Ila yana mwisho. Ila nitakuja kuongea naye pale ashamshinda, lazima atakuja. Mdogo wangu yamenikuta moja, mbili, naambia dada, kwa kweli uko unatukwaza. Ila tulikuwa tunashindwa kukuambia. Ila kwa vile ashakukuta na Mungu akujalie labda mzima salama na afya, basi shukuru Mungu, maisha yaendelee. Hapo ndio tutafunguka sasa. Lakini kwa sasa hivi utaambiwa una wivu, wewe unalomba, waache watu wafanye starehe zao, waendelee na maisha yao. Hivyo. Waendelee na maisha yao. Utaambiwa wewe kwa una wivu, roho mbaya, una choyo wewe, waache wenyewe wafanye starehe zao. Utaambiwa mengi. Kwa hiyo aka sio kwa tatu yaingilia saizi. Tunaisha kunungunikia pembeni tu kama hivi, mkituuliza watu wanatuona, dunia inatuona, tunaumia, hatupendi. Mzazi mwenzetu, mama mwenzetu anatutia aibu.
Lakini sio kwake tu, kuna baadhi ya watu wengi anatokea mambo.
Sasa mimi nitamsemea jirani yangu, au wengine kwa mimi siyaoni, ila nayajua yapo. Lakini hayo yote watu wanashabikia, uje mtu akishabikia kitu basi naye kinamgusa.
Okay. Neno moja bwana kwa majirani ambao wamevutiwa na ile penzi na ambao hawajavutiwa na ile.
Mimi kwa upande wangu linanichefua na sipendezewi nao. Na yule jirani anayelifurahia hili, basi kuna haya mawili. Inawezekana jirani mwenzangu ndio ziki tunazoziendekeza, Lazima wajipendekeze kule wakamshabikia yule kwa sababu ya maslahi yao, ya ziki zao na njaa zao. Iko hivyo. Lakini mimi binafsi silifagilii.
Wala hutaki
Sitaki hata kusikia. Yaani sipendi. Yule angekuwa ndugu yangu mimi nimezaliwa naye, labda kalifanya lile tukio na dadangu anaitwa Gati Mwita huyo. Ningemchamba vizuri wala singemwacha Gati. Na dadangu anaitwa Pili Mwita yuko Bagamoyo hapo kwake kaolewa. Bahati nzuri ndio atoke Sitiri kafa kenda kulichukua lile we hapatoshi rafiki yangu. Nitamchamba hatari kwa sababu ni ndugu yangu wa damu na namudu.
kwa vile huyu mmudu unasema.
Naumilia loni tu, haya family life atajijua mwenyewe na maisha yake. Lakini angekuwa ndugu yangu mimi nilizaliwa naye tumbo moja. Naye hapo dadangu Kinondoni alonizidimia umri Gati Mwita. Mbona ningemchamba? Yaani unajua kumchamba nisingembakisha. Mimi sitaki ujinga bwana. Kwa nini utufedheshe katika familia? Kwa nini ututie aibu kwenye familia? Ningemchamba vizuri.
Okay, sawa. Labda tukibakia kwenye mahusiano, unashauri nini vijana waangalie nini wanavooa au wanavyoingia kwenye mahusiano?
Mahusiano mimi ninachowashauri watafute watoto wenzao wanaelewana nao, ambao walikalao. La pili kwenye mahusiano yao, cha kwanza wajitume. Hakuna mahusiano ambayo hayana pesa. Lazima pambana mtoto wa kiume, tafuta pesa, tafuta lika lako, oa. Maisha endelee. Mtoto wako utasomesha vizuri, maisha yako utasimamia vizuri na utapangilia vizuri. Lakini sio kuna kutafuta mashuga mami haya. Mijitu ina malazi yao, mijitu ishakubuna, hiyo ilikotokea mijitu mikonki huko, mtoto anakujidumbukiza kwenye mshimo. Nini maana yake? Sipendi.
Hutaki mashuga mami.
Taki kabisa mimi. Kwani si unajua sasa hivi wamama tunajiendekeza. Ni tupo wengi sana ni mama ambao tunajiendekeza. Kwani tubemende watoto wa watu? Katafute kulubembe mwenzio huko mkabemendane vizuri.
Okay. Bwana, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na jirani yetu hapa bwana, jirani wa mama wa miaka 60 ambaye yupo kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27. Huu ndo mtazamo wake, au si bwana? Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe.